Na mke wangu alikuwa anasumbuliwa sana na mapepo.
Mkeo ndio alikuwa na shida gani?
Mke wangu alikuwa na shida kushindwa kwenda period, haoni siku zake kwa wakati.
Alikuwa haoni siku zake. Ndio.
Baada ya kutumia maji na mafuta ya upako alitoa konokono.
Alipushi konokono.
Alipushi konokono na ilizi.
Yuko wapi mkeo?
Yuko pale.
Umemwachaje? Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Nani mtenda miujiza? Alipushi konokono na nini?
Na ilizi.
Hiyo ni nini hapo?
Ile ni konokono na ilizi.
Ulikuwepo wakati anapushi?
Ndiyo nilikuwepo.
Nini kilitokea saa hiyo?
Alipata maumivu makali kama ni mtu ambao
Ilikuwa ni wakati wa maombi au ni wakati wa nini?
asubuhi, yani tuliomba tuliomba ile saa 3 kuomboa familia.
Aha.
Ilivyofika usiku alikuwa analalamika kama anataka kujifungua.
Ndio.
Asubuhi nikamwambia, bwana, kwa tatizo lako haipaswi kutumia dawa ya aina yoyote zidi ya mafuta na maji.
Ukampa.
Na nikampa usiku asubuhi ile, alafu mimi nikaelekea kazini.
Aha.
Nilivyoenda kabla ya kazini sikufika, alinitumia SMS mke wangu kwamba nasikia maumivu makali sana.
Nani? Ndio.
Mimi muda ule ule niligeuka kurudi nyumbani.
Ukageuza.
Nikageuza.
Ndio.
Baada ya kugeuza nikamkuta anajigaragara kitandani. Nilichukua ndoo ya chooni nikamwekea pale pale kitandani, juu chini ya kitanda.
Aha. Ndio.
Baada ya kuchuchumaa kwenye chini ya ndoo,
Alipochuchumaa kwenye ndoo akapushi nini?
akapushi konokono na ilizi.
Ukiwa unamuona.
Nikiwa namuona mtume.
Na hiyo nyekundu ni rangi ya ndoo.
Ile ni rangi ya ndoo, kule kuna maji.
Na kule ndani kuna maji. Ilizi ilikuwaje?
Ilizi ilifungwa na kama na kikamba kamba nyeusi na kijiti kama cha kuchomea mshikaki kilivungilisha, kilifungwa juu chini ya konokono.
Aha. Chini ya konokono vimefungwa pamoja.
Ndio kilifungwa pamoja.
Huyo konokono alikuwa mzima au amekufa?
Alikuwa mzima mtume, alikuwa anatembea.
Ai. Wanaume mnasikia hiyo? Eh? Mpe ruhusa mke wako apate ukombozi kwenye madhabahu ya Mungu. Unaweza ukasema usiende usiende, na huku kumbe ndani ya mke wako kuna konokono tumboni. Konokono anatembea.
This snail was alive.
Anatembea mtume.
Mkafanyeje sasa?
Tulivyompiga picha tukatoka nje pamoja na mpangaji wangu, nikamuunguza.
Ukamuunguza. Mpangaji wako yuko wapi?
Nikamtoa kwenye mpangaji wangu yuko nyumbani, hajaja leo.
Hajakuja hapa leo. Na baada ya hapo
Baada ya hapo, baada ya siku 3 mbele, aliona siku zake.
piga Yesu makofi. Alikuwa haoni kabisa.
Alikuwa haoni kabisa mtume, yani tumbo lilijaa kama mjamzito, kumbe hamna.
Tumbo lake lilikuwa kama mjamzito.
Ilikuwa kama mjamzito kila, kumbe hakuna ujauzito.
Kumbe hakuna ujauzito. Wewe unafikiri ujauzito, kumbe konokono.
You think she's pregnant, but she has a snail.
Njoo hapa na mkeo, njoo hapa. Hii dunia ina mambo.
This world has things, and Jesus has sent me to help.
Yesu amenituma nikusaidie. Yesu amenituma nikusaidie.
Jesus has sent me to help you.
Kama wao walitumwa kukufunga, mimi nimetumwa kukufungua.
If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Kama walitumwa kukufukia, nimetumwa kukufukua.
If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Kama walitumwa kukuangusha, nimetumwa kukuinua.
If they are sent to pull you down, I'm sent to lift you up.
Arise.
Inuka.
Alikuwa haoni siku zake.
Alikuwa haoni siku zake mtume.
Hebu weka mkono wako hapo kwenye tumbo lake. Kazi za giza zote zimeharibiwa. Ndio wewe unaona umeoa, kumbe kuna mambo yanaendelea kuchezea familia yako.
You have married, but there are things
Haya.
Katumbua. Kwani umekuja huku Joyce? Umefuata nini Joyce?
Haya, unafanya nini?
Joyce katumbua. Umefuata nini?
Anawaumbua.
Mizigo yetu hajatupa. Anakuja huku.
Anafuata nini? Atupe mizigo yetu basi.
Sasa kazi za giza zimeharibiwa. Haya, mara moja kazi za kichawi na za giza